Yeah. Yes. Cosmo Choy, Cosmo Choy. Cosmo baby, Cosmo baby. Cosmo is kazi. Cosmo is kazi. Cosmo is kazi. Tuende kazi. Wananchi watukufu, Wakenya wenzetu, siku ya Jumatano, Cosmo ndio huyu live. Cosmo Choy, Cosmo, Cosmo is kazi. Basi kulingana na vile Chief Justice wetu, kulingana na Chief Justice Maraga amwelekeza President Uhuru Kenyatta avunje bunge mara moja. Uhuru Kenyatta lazima aitikie na heshimu katiba yetu, la sivyo tutamrudisha kwa Maraga tena. Maraga mwenyewe ataivunja bunge, ivunjwe immediately kulingana na katiba. Hiyo ni maneno mzuri zaidi na kila mtu anafurahia. Watu waende nyumbani, tuende kwa uchaguzi. Raila akitaka kujitokeshea ajitokeshee wapi? Wang'ang'ane na mwanaume ndume Bere Samoei Ruto. Tutakuwa na House Speaker na sio Justin Muturi. Justin Muturi nyumbani, out completely. Wale watu wote wanataka kujionyesha wako na nguvu Kenya hii. Hii ndio wakati tunatarajia kuona tofauti ya kisiasa Kenya mzima. My simple advice to President Uhuru Kenyatta. This is the time uvunje bunge, kama sio hivyo tutakupeleka kotini. Lazima utie sheria, lazima utie sheria, na ni kweli kabisa. Uchaguzi ndio hiyo inakuja, uchaguzi ndio tunangojea. This is good news for Kenyans. Hiyo nyokonyoko yote ya BBI nini, ushenzi yote itaisha sasa. Kila mtu ang'ang'ane. Asubuhi na mapema saa 5:30, saa 5:30 asubuhi, Bill Samoei Ruto direct State House. Nilisema juzi kwa video kwa klipu ingine, Uhuru Kenyatta aanze kupack vitu kwa State House. Kumbe mimi naona mbele. Nilisema tutaanza kununua vitu, atoe atupee storage ya kuweka vitu, naibu wa rais aingie, tununue dawa ya mende, tupanguse State House ing'are saa hii mapema. Na ni kweli nilikuwa nimejua, niko na Mungu. Uhuru out, Uhuru out. Uhuru umesumbua wananchi, umekuwa dikteta. Hii Kenya ni yetu, na nilisema kitambo, Kenya ni yetu. Kenya sio ya mama mwingine, Kenya sio ya mamako, na nimerudia mara mingi Cosmo Choy chameni, eh? Nimesema mara hii Kenya ni yetu sisi wote. Hii Kenya umekuwa dikteta. Nimeona jana wana wa Mungu, Wakenya wenzangu, Waluhya, wale marafiki wa naibu wa rais, wakina Washiali, rafiki yangu Washiali, eh? Dr. Boni Khalwale, Bullfighter, eh? Didmus Barasa, wakikutana kwa nyumba ya mwenzake, kwani kuna nini mbaya? Wakati wengine Raila Odinga anakutana na watu, anaenda kwa nyumba za Sossion, nyumba ya Sossion huko haipigwa askari, eh? Mumehangaisha nani huyu? Anasema nani huyu anatuma askari kwa marafiki wa naibu wa rais kuwahangaisha huko? Ni nani? Ni Matiang'i ama ni Kibicho? Wakati yenu itafika, yenu inaiva, iko motoni. Uhuru Kenyatta yako iko motoni, tutakuweka ndani, upende usipende. Ile pesa zote tunachua Pesa zote from SGR, huduma namba, kila pahali. Wewe ni ndani, tutakuweka. Haki ya Mungu, haki ya Mungu, lazima tutakuweka ndani. Umetumia maaskari yetu vibaya. Mnaona naibu wa rais yeye si atoshi, sio yeye, sio mtu, nyinyi ndio watu. Ati anybody ni rafiki ya naibu wa rais anatumiwa askari. Nani huyu anatuma askari kwa kina Washiali huko? Anawatumia kuharibu mkutano yao, mkutano ya nyumba ya mtu hufai kwenda huko. Ni nani huyu anatumanga askari? Ni huyu mdomo kubwa inakaa kama punda, ile sehemu za punda. Ati Oparanya. Oparanya ni kitu gani? Nani anatambua Raila saa hiyo Oparanya? Juzi wamesema ati wewe umesema nipewe nafasi huko juu. Eh, ni nafasi unataka huko juu, sio wananchi. Shame on you. So mimi ndio nasema hivi, Uhuru Kenyatta, hii message ifikie Uhuru Kenyatta. Kwenda unaenda nyumbani, anza kupack vitu yako State House, kwenda unaenda, tunaenda uchaguzi, haturudi nyuma. Vile Maraga amesema ni hivyo, usipofuja tutakupeleka kwa Maraga tena, au machache si ndio wataamua, halafu utatolewa. Maraga sasa ataenda kunullify yeye mwenyewe, eh? Usipofanya hivyo tutapetition kwa Maraga, halafu sheria iko wazi. Maraga atasema nullification, hakuna bunge. Maraga ata dissolve bunge mwenyewe kulingana na sheria. Sasa Uhuru, umesumbua sisi sana, umesumbua sisi. Ati Kenya ukiwa hauna pesa, ukipata ajali accident huwezi tibiwa, utakufa hivyo. Hiyo ni serikali ya aina gani? Hii ni nchi ya aina gani? Mama anasalia mtoto hapo kwa sababu hana pesa. Hii ni nchi ya aina gani chameni? Eh? Mtu anakufa hivyo ati hakuna pesa. Hiyo ni sheria aina gani? Na nyinyi mnatuibia, kuiba, kuiba, kuiba. Halafu ingine, be ready, mashamba ile baba yake aligrab yote tunataka turudishie wenyewe. Watu hawezi kaa masquatters kama watu wa Mombasa, wa Taita Taveta, mashamba yao irudi. Mashamba huko nayo Rift Valley ya babako, tutapeleka babako kotini. Babako asipokuja kotini, hiyo mashamba tunyang'anya wewe. Ndio hivyo ukweli wa mambo. Ile barabara zote hiyo mashamba yote Ruiru bypass yote mashamba yote Ruai, hiyo mashamba irudishiwe wenyewe. Hii Kenya, na nimesema mara mingi before hata Oscar Sudi aseme, hii Kenya sio mama yako bwana. Na ndio hivyo, hii Kenya ni yetu sisi wote, tuna haki, tuna haki. Umetumia askari vibaya. Serikali ya pili Samoei Ruto, Matiang'i hata kuweko, Kibicho hata kuweko. Kama walitumika vibaya, tutaweka hao ndani. This is the time, this is the time. Hakunanga kitu hakina mwisho, kuna kitu hakina mwisho, eh? Unaona, hatuogopi mtu bwana, sisi tunaogopa Mungu peke yake. So ndio hiyo shai kitu. Uhuru Kenyatta, vunja bunge mara moja, vile Maraga amesema, heshimu sheria, heshimu sheria, eh? Heshimu sheria. Thank you.